Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Nafikiri mafahari watatu lazima tutaje tuzungumze hiyo bana.
Mafahali watatu
Bana, kuna mmoja aliandikia amesema muulize Ally Choki atafanya lini ngoma nyingine na Muumini, lakini ile mafahari ilihusisha na marehemu Banza Stone na Muumini vile vile.
na marehemu Banza. Yeah.
Baadaye lakini mkatoa albamu.
Tukatoa albamu.
Yes, na baadaye nikaambiwa ikahusishwa na kama kibifu fulani hivi baina yenu nyinyi binafsi. Pana ukweli hapo ama ilitengenezwa tu hiyo? Zikawa baadaye kila mtu ongee na mwenzake hivi.
Ile sasa ile si unajua mambo ya muziki yanavyokwenda. Mambo ya muziki yako hivyo. Unajua sometimes mtu mwingine anawezekana labda akatamka neno tu ambalo analijua yeye. Umeona? Na mafahali watatu sosi haswa mimi ndio nilikutanisha ile kipindi kile. Na kukutanisha wale jamaa nilimtumia marehemu Mpaka Njia kuweza kutukutanisha. Mpaka Njia alikuwa anataka nitengeneze nyimbo mimi kama mimi. Nikaambia hapana, tutengeneze kitu fulani ambacho kitakachokuwa kina history ya sisi ambao tuko labda wanaona kama watu tuko tofauti. Ndio akatukutanisha kwa sababu alikuwa anaweza kumudu Banza, Muumini na mimi. Mimi ndio nilimpa ile idea na tukakutana na tukatengeneza ile album. Lakini kwenye utengenezaji ile album wengi walikuwa hawako kutengeneza album, wako kimaslahi tu ya kawaida. Sababu ile album aliichukua mpaka njia kama yeye. Umeona, na sisi akatulipa tu pesa zetu kwamba kila kitu akisimamie yeye. Sasa unakuta kazi kama zile mwingine haweki kwamba hii nifanye kazi ili mlinde huyu bwana. Wanafanya kazi za juu juu tu. Ndio maana unakuta zile nyimbo za mule hazikuwa yani ziko na standard fulani. Umeona? Tulifanya mazoezi ndio kila kitu, lakini tofauti na ukiangalia mfano collab ambayo nilifanya mimi na Mzee Gurumo. Umeona? Yani vile vitu au tofauti na collab ambayo nilifanya na marehemu Ndanda Kosovo. Tulifanyaga collab mimi na yeye. Na ililipwa na wakati ule wanaitwa Super Shine, jamaa fulani hivyo mapromota wa indie pale wa mjini. Umeona? Lakini vitu kama vile inatakiwa wewe ukifanya, mtu akikupa pesa zake basi kubali kumfanyia jambo ambalo litakuwa la msingi.
Na nyinyi kwani kweli mlikuwa hamuelewani nyinyi watatu?
Mazoezi yenyewe tulikuwa tunafanya kwa tabu.
Kila mtu kuja wakati wake.
Kila mtu kuja pale inakuwa tatizo, yani mpaka umpigie simu.
Kwa kipindi hicho nyote mastaa hapo.
Studio yenyewe tulikuwa tunaingia kwa tabu. Sasa hivi vitu kama vile kila mtu
Kila mtu anavimba. Sasa hivi vipi hata ngoma na Muumini hivi? Bado mnavimbiana sasa hivi?
Unajua mimi huwa mara nyingi sinaga ubaya na mtu yoyote, lakini kuna mtu ukimwangalia tu usoni unakuta kabisa huyu yani kama vile ana, unajua kuna issue fulani, mfano labda unaishi nyumba fulani hivi, alafu wewe kule kuna kila siku hata kama umechemsha maji, umechemsha sufuria ya nani afu katia maji tu cha kachemka, jirani lazima atahisi labda nyama na mtu jamaa anakaanga nyama, kumbe wewe unakaanga maji.
Hiyo mtu anakaanga nyama.
Umeona? Sasa yale maisha yale ya binadamu mara nyingi yanakuwa yako hivyo. Sasa
Kwa hiyo nyinyi kwa kifupi pana kitu katikati hapa mpaka sasa hivi.
yani yule bwana mimi kila nikikaribia kumweka karibu tufanye kitu ambacho cha maana, yeye anakuwa anaenda njia tofauti.
Bana Muumini huyu.
Ndio maana mimi nikaamua ngoja sasa hivi kila mtu basi awe na maisha yake.
Basi kila mtu awe kimpango wake. Sawa. Mtoto wako mmoja yupo kwenye mziki sasa hivi. Ni mtayarishaji wa mziki lakini vile vile ni mziki.
Yeah.
Nafikiri juzi juzi alitoa EP yake. Lakini mwanzo niliwahi kuzungumza naye akasema mwanzo baba alikuwa hanipi support. Sasa hivi kidogo naona. Kwa nini mwanzo kutaka kumpa support mwanao? Choki Beats.
Mziki bana, mziki bana unakuwa mziki ni shida. Ni shida. Sisi tuliopitia mziki na shida zetu tunazijua. Lakini mimi nilikuwa napenda labda mwanangu angeendelea kuwa juu zaidi, akawa labda yuko tofauti na mambo ya mziki. Lakini sasa sometimes unakaa unaona bana tayari bana kashakuwa hivi, basi haina haja ni mzuie. Kwa sababu na sisi tulipitia hayo magumu, kwa sababu hata wazazi sisi vile vile kwa wapendi tuwe na hizi kazi, lakini baadaye waliona faida zake. Kwa hiyo faida
Sasa wewe ukujua faida ya mziki mpaka mwanao pia uka
hapana, faida ya mziki ni ya baadaye sana. Faida, yani swala ambalo linalokuja ni kwamba faida ya sanaa, yani sanaa yoyote, aidha ya uigizaji, aidha ya mziki, au ya uimbaji au ya upigaji.
Ama uimbaji.
Sanaa yote ile ninavyokuambia ni kwamba ina take time sana mtu kuweza kuangalia yale, kupata ile faida yake. Sasa ndio maana unakuta ile, kwa nini huu muda ambao wa kuchukua muda mrefu wa kupata faida yake, kwa nini usifanye jambo lingine hapa katikati? Kwa sababu hata sasa hivi mfano ukianzisha bendi mpaka ije kujulikana, usifikirie kwamba eti imechukua mwaka mmoja.
Itachukua muda. Kwa hiyo ulitaka mtoto wako asome kwa kifupi.
Yaani kwamba yani yeye hata kama ni kazi, labda afanye kazi zingine ambazo zinawezekana zikamuingizia kipato yeye mwenyewe kwa upande wake, lakini mziki utachukua muda sana.
Sio sawa na muziki.
Lakini kwa sababu niliongea naye na yeye mwenyewe anasema mimi nitavumilia mpaka pale itakapowezekana. Nikamwambia okay basi.
Lakini sasa una support muziki wake.
Mimi na support na nafikiri hivi karibuni, kwa sababu ametoa nyimbo nyingi. Yeye ni mtayarishaji na ni mwimbaji, lakini hajafika kiwango cha yani mfano mimi naweza nikaamua sasa hivi nikaenda production yoyote ile nikasema niweze kurekodi nyimbo yangu ambayo ni kubwa. Watu kimpelekea, labda unajua sasa hivi hata nyinyi wenyewe hapa maredioni ukimwambia bwana huu mkono fulani, mtu anauamini kuliko ni mkono wa mtu fulani.
Naamini.
Yeye mwenyewe mkono wake yeye, kwa sababu hajawahi kwa watu kumsikia, hawezi kumwamini mpaka wasikie kwamba amefanya kazi sehemu fulani.
Kwa hiyo sasa vipi, una mpango wa kumpeleka sehemu fulani au kumletea watu fulani
Yes, yani hapo ndio yani nimemwambia nikikaa sawa nitakufanyia nyimbo mbili.
kwake?
Kwa mtu mwingine hapana, kwa mtu mwingine aidha wanaojulikana na video lazima nimfanyie kwa watu ambao wanaojulikana.
Video kali
Kwa sababu video nafanya, lakini afanye video zile za nani, za watu ambao wa professional, wale ambao kwa mfano labda kina Anskana, kina nani, kina nani, yani inatakiwa ufanye kitu kama hiyo.
za juu zile kali zile.
Kwa hiyo nimemwambia nikikaa sawa nitakufanyia nyimbo hizi mbili, alafu baada ya hapo wewe mwenyewe uendelee.
Sawa sawa. Mbili. Sawa sawa. Ambapo naamini hizo nyimbo hizo
Umeona? Sio yeye peke yake, sio yeye peke yake. Hata yule mtoto wangu watatu naye ni msichana lakini anaimba, yuko Kenya.
Kwani Choki una watoto ngapi?
Mimi na watoto 9.
Na watoto 9. Na tunaambiwa pia nje ya nchi huko damu yako umeiacha sana huko Maomani, Mombasa, wapi huko.
Na Nairobi ndio wamezaliwa hao wawili. Huyu ambaye yuko hapa, huyu ambaye producer na nini, kwa sababu yule amesomea Kenya.
Dada. Okay. Kwa hiyo yule umemtolea Mombasa yule.
Nairobi. Wote wamezaliwa Nairobi. Huyo na yule watatu. Wa kwanza alizaliwa hapa kipindi ambacho mimi naondoka.
Kwa hiyo ni Bongo
Bongo na Kenya.
na Kenya. Baba na Oman huko wapi nini?
Inawezekana wapo alafu mimi siwajui sasa.
Wajui.
Inawezekana kwa sababu.
Hiyo ni balaa. Wajui.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.